Mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali, ninakukaribisha katika mada ya leo ambayo tunakwenda kuangalia dawa ya kikojozi. Kikojozi tunaowakusudia hapa ni wale ambao ni watu wazima bado wanakojoa. Kwa hiyo kwa watu wa aina hiyo, ila anaweza kawa mwanamke, anaweza kawa mwanaume, japo ili tatizo limekuwa kubwa sana kwa wanawake kuliko kwa wanamume. Sasa nimekuandalia tiba ambayo itaweza kuwasaidia mtu yoyote au watu wa aina hiyo wanaoathirika na tatizo la kukojoa hali ya kuwa wao wameshakuwa watu wazima. Sasa pia kukojoa ninakokusudia sio kwamba mtu mkojo umembana anakwenda chooni anakwenda kujisaidia, hapana. Yule ambaye anapokuwa amelala usiku anaamka anajikuta amekojoa pasi na yeye kutegemea, huyo mwenye maradhi hayo ndio tunayemkusudia hapa. Sasa tibabu lake ni rahisi tu, anatakiwa apate mti mmoja na mti wenyewe ndio huu ambao unauona hapo, huo unaitwa ni mti wa mbibo au mkorosho. Kwa hiyo utatakiwa kwenda katika mti huo, na ukifika katika mti huo, mtazamaji wangu, utatakiwa uwe na kitu cha kukatia magome, mfano uwe na panga. Utakwenda utakuwa unakata yale magome kutoka katika ule mti wa mkorosho. Magome uyaache yaanguke chini. Yakishaanguka chini, utakuwa unaangalia gome lililokaa wazi, lililoanguka liko wazi, hilo ndio utachukua. Lililojifunika hilo utaacha. Kwa hiyo utachukua magome yaliyo wazi, magome saba. Baada kuchukua magome hayo saba yaliyo wazi, ndio utakwenda nayo kwa ajili ya kwenda kuandaa dawa. Sasa utaendaje kuandaa hiyo dawa yako? Dawa utakavyotakiwa kuandaa, utachukua magome yale, utachemsha. Yale magome utachemsha. Aidha kama unataka kutengeneza dawa kiasi tu, manake utakata sehemu katika kila gome lile, katika yale magome saba utatia katika sufuria, utachemsha. Na baada ya kuchemsha, utakuwa unampa mgonjwa aliathirika na tatizo la kukojoa bila kujitambua wakati amelala, atakuwa anakunywa kikombe kimoja mara mbili kwa siku, na atakuwa atatumia hivyo kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utaangalia maendeleo yake, anaendelea vipi? Je, ameacha kukojoa kabisa au la? Bado anaendelea ila amepunguza. Kama amepunguza, hajaacha kabisa, basi unaongeza siku 7 nyingine. Na unaangalia tena kwa mara ya pili, ameacha au amepunguza. Ikiwa bado hajamaliza, bado anajikojolea japo mara moja moja, basi unamuongeza na wiki ya tatu. Ikifika wiki ya tatu, huyo atakuwa amepona kabisa, hataweza kuzidi hizo wiki 3 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao wengine tatizo hilo zinakuwa sio kubwa sana kwao, alijashika hatamu katika mwili wake, basi akitumia wiki moja tu, ile hali ya kuwa anajikojolea inatoweka kabisa na anakuwa amepona tatizo hili. Ili mtazamaji wangu, inakuwa ni kadhia kubwa, kadhia kubwa sana. Mtu anaweza kaa anapata tabu, hata anaogopa kwenda kutembea ugenini kwa sababu anajijua udhaifu wake kwamba anaweza akakojoa katika kitanda cha watu na ikawa ni aibu kwake. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa, wala lisichukuliwe kabisa katika hali ya udogo, na ni fedheha kubwa kwa mtu mzima, hususani mtu mzima unajifahamu kwamba unajikojolea, unakuwa hujisikii vizuri mbele ya wenzako ambao wakijua kwamba wewe una tatizo la aina hiyo. Kwa hiyo mtazamaji wangu, yoyote yule ambaye atakayekuwa anasumbuliwa anatakiwa achukue hatua madhubuti na za haraka kabisa ili aweze kuondokana na kadhia hiyo, tena kadhia yenye aibu kubwa. Kwa hiyo mtazamaji wangu, utatakiwa kufanya hivyo, na kuna matibabu mengine mengi, lakini hili hapa ni miongoni mwa matibabu mazuri kabisa ya kuweza kutatua tatizo hilo la ukojozi. Wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha na subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali katika channel yetu ya Perfect Treatment TV.